Ebana, nikukaribishe tena ndani ya Locha Media, na leo tunakuletea habari ambayo imechukua kiu ya kimataifa kuhusu kauli ya maafisa wa serikali ya Spain ambayo inaweza kusababisha mvutano mkubwa kati ya dunia ya michezo. Maafisa hao wameashiria kwamba Hispania inaweza kutoa timu yao ya taifa kutoka kombe la dunia mwaka 2026 ikiwa tu Israel itashinda kufuzu kwa mashindano hayo ya dunia. Inaonekana swala hili limetolewa kama sehemu ya msimamo wa kisiasa na kiutu wa haki pia, hasa kutokana na hali ya mzozo wa Gaza na tuhuma za ukiukwaji wa haki za kibinadamu ambao umeendelea kufanyika huko Gaza ama Mashariki ya Kati. Viongozi wa serikali ya Spain wakiwemo wabunge na wizara zinazohusika na michezo na masuala ya mambo ya nje wamekuwa wakisisitiza kwamba tukio kama hilo lizingatiwe kama chombo cha kutetea haki za kimataifa, kusema kwamba nchi zinazofanya ukatili au uvunjifu wa haki za kibinadamu zisitumike kama njia ya kujipambanisha kisiasa au kuleta heshima ya kimataifa kupitia michezo peke yake. Lakini kuna maswali mengi sana ambayo yanaibuka. Je, hii inaweza kutokea rasmi? Hatua ya kutotuma timu ya taifa kwenye kombe la dunia ni kubwa sana. Inahitaji uamuzi rasmi wa serikali, mashauriano na shirikisho la soka la taifa na pia shirika la FIFA. Haijulikani kama Spain ina dhamira ya kufuatilia hilo hadi mwisho. Swali la pili ni je, itakuwa na athari gani? Boycott kama hilo linaweza kusababisha adhabu kutoka FIFA au mashirika ya kimichezo ya kimataifa, kwa maana ya kuondolewa kuzuiwa kushiriki michezo mingine au vikwazo vingine. Pia linaweza kuvuruga mienendo ya mashabiki, vyombo vya habari na uhusiano wa kidiplomasia. Na je, hii ni sawa kisera? Wengine wanahoji, je, ni haki kutumia michezo kama uwanja wa siasa? Je, ina athari gani kwa wachezaji ambao hawana uhusiano wa moja kwa moja na sera za serikali? Je, chama wa moyo wa michezo unaathirika? Yaani ni moja ya maswali ambayo yanabaki kuachwa katika vichwa vya watu. Katika hali ya sasa, habari hizi ndo taarifa za awali. Maafisa wa serikali wameonyesha kuunga mkono wazo hilo, lakini hakuna hatua rasmi imetolewa ambayo imethibitisha kwamba Hispania itaondolewa kombe la dunia ikiwa Israel itafuzu.